Hoja saa zingine wapendwa, ni afadhali kunyamaza kuliko kusema. Afadhali kufanya nini? Nyamaza kuliko kusema. Petro wa kwanza 3:10. Petro wa kwanza 3:10. Anasema kwa maana atakaye kupenda maisha au atakaye kuishi maisha atakayoyapenda. Kwa kama upendi maisha unayoyaishi, dawa hii hapa. Sio kwamba Mungu hajakupa maisha mazuri, sio kwamba shetani anakuzuilia maisha mazuri. Mheshimiwa Mfalme, maneno yako inawezekana ndio yanasababisha maisha yako yasiwe mazuri. Atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Unataka uishi maisha unayoyapenda, unataka siku zako ziwe njema. Anasema azuie ulimi wake usinene mabaya. Kwa sababu ukinena mabaya kwa ulimi wako, maisha yako yatakuwa mabaya. Ukinena mabaya kwa ulimi wako, siku zako zitakuwa mbaya. Control unachoongea. Your words are very powerful. Maneno yako yana nguvu ya ajabu. Usiseme unachokiona, usiseme unavyojisikia, sema unavyotaka iwe, sema unavyotaka iwe. Mungu hakusema nchi ilikuwa ukiwa utupu na giza lilifunika uso wa vilindi vya maji. Mwandishi ndo aliandika akasema nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza likafunika uso wa vilindi vya maji. Mungu alipoanza kuongea hakusema jamani, mbona kuna giza hivi? Alisema iwe nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alipoanza kusema hakusema jamani, mbona nchi iko tupu hivi? Akasema bahari ijae samaki, anga lijae ndege, nchi ijae wanyama na mimea. Alisema anachotaka kuona. Sema unachotaka kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukisema unaumba. Neno la mfalme lina nguvu na hakuna mtu awezaye kumuuliza wafanya nini. Yaani ukishasema hata mimi siwezi kukuzuia. Ndio ushafanya. Anasema uzuie ulimi wake usinene mabaya na midomo yake isiseme hila. Kwa hiyo ukiongea mabaya na ukisema hila, huwezi ukaona siku njema unazozifurahia. Huwezi ukapenda maisha unayoyaishi, huwezi ukaona siku njema. Mambo yako sio magumu kwa sababu shetani ameamua kuwa mgumu. Sikia ndugu yangu, shetani alishashughulikiwa na Yesu Kristo pale msalabani. Biblia inasema alimvua enzi na mamlaka, akamshinda kwa mkogo kwa huo msalaba. Biblia inasema kwamba Mungu wa amani atamseta shetani upesi chini ya miguu yako. Biblia inasema Mungu amekupa amri ya kukanyaga nge, nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kinachoweza kukudhuru. Acha kumsingizia shetani. Mgeukie jirani yako, mwambie acha kumsingizia shetani. Atakufungulia kesi kwenye mahakama mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio shetani, maneno. Maneno yako. Maneno yako. Mhubiri, angalia 5 mstari wa 2 na wa 6. Unapoona ufanikiwi, badala ya kusema mimi sijui kwa nini sifanikiwi. Wewe si unataka kufanikiwa, anza kuzungumza maneno ya mafanikio. Mimi mbona sifanikiwi? Yale maneno yako yanaloga kesho yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Shika mdomo hivi, sema sitasema. Kanisa sema sitasema. Anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka ya kunena mbele za Mungu. Acha pupa ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Hivi umeshawahi kuchukua chupa, yani soda Coca-Cola, afu kaitingisha kabla hujaifungua, alafu kaifungua inavyolipuka? Sasa kuna watu wengine wanakuwa kama soda iliyotingishwa. Yaani wanasubiri tu alafu aanze kulipuka maneno. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka ya kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo mbele za Mungu ni duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anaposema mbele za Mungu hamaanishi kwenye maombi tu. Popote pale duniani ulipo uko mbele za Mungu. Maana mbinguni ni mahali pa kiti chake cha enzi, duniani ndo anaweka miguu.
Sasa mimi ni kama naelewa vizuri miguu inapokaa, mtu akikaa miguu inaenda wapi? Mbele. Sio Mungu anawekaga miguu yake nyuma huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa mbele za Mungu au ukiwa duniani, siku zote uko mbele za Mungu. Anasema kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Wengine wetu yani muujiza tunaohitaji, msaada wa Mungu tunaohitaji ni kupunguza uchiriku. We talk too much. Yani kitu kikutokea unasema yani mimi siwezi kunyamaza kimya, lazima useme. Lazima uongee. Sasa ni vizuri uongee kama unajua jinsi ya kucontrol unachoongea. Ukijijua kwamba luku imefyatuka unaongeaga tu, nyamaza. Mdomo ukitaka kuongea ushike. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ndio msaada mkubwa naweza nikakupa kwenye ibada ya Jumapili ya leo. Punguza kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Punguza kufanya nini? Kuongea. Mstari wa 6 angalia. Anasema usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako. Kinywa kinaweza kikakosesha mwili wako chakula. Kinywa kinaweza kikakosesha mwili wako afya. Kinywa kinaweza kukosesha mwili wako maisha mazuri. Kinywa chako, maneno yanayotoka kinywani mwako. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika. Malaika yupi pastor? Jamani, kila mmoja wetu aliyezaliwa ana angalau malaika mmoja. Yaani kuna malaika anazurura na wewe, anasubiri useme afanye ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna kapepo ambako kamekuwa assigned kwako na shetani, anasubiri useme mambo ya ajabu atimize. Kwa kuwa makini unazungumza nini. Usikiache kinywa chako kukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba nilipitiliwa. Yaani unajua nimesema tu nilizidiwa nikasema. Hamna cha kuzidiwa, ndio ushasema hivyo. Na ulichosema kinaenda kutekelezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani Mungu akukasirikie sauti yako? Kwa nini Mungu akukasirikie sauti yako? Kwa kumbe Mungu anaweza akakasirikia sauti zetu. Amen. Anasema na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa hiyo unaweza ukasema maneno ambayo Mungu akayakasirikia na kazi ya mikono yako ikaharibiwa kwa sababu ya maneno yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza ndugu zangu, tunafahamu kabisa kwamba kweli kwenye utawala wa awamu ya 5 vyuma vimekaza. Yaani hiyo tunajua. Lakini tusiseme hivyo. Yaani kila unapenda tu vyuma vimekaza, vyuma vitakaza mpendwa mpaka utashindwa kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme kilichopo, sema unachotamani. Sema unachotamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hesabu, anazungumza Mungu maneno ya ajabu sana. Hesabu 14 hapa 27 28. Mungu anauliza, je, nichukuane au nichukuliane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Wazazi tuna kazi kubwa sana ya kutokudekeza watoto, sababu tunaweza tukadekeza watoto alafu wakikua wakajua kudekezwa, yani kudeka ndio mtindo mzima. Alafu sasa wao kila yani paka kwa Mungu akienda wananungunika na kulalamika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu hamna kitu ambacho Mungu hapendi kama manunguniko na malalamiko. Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, au kama mlivyosema nikasikia, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Kwa hiyo tunaponungunika, tunapolalamika, Mungu anasikia na Mungu anafanya. Unaposema mimi sijui nimepata mume wa namna gani, angalia maneno ya hayo yatakuja kuzaa nini huko mbele. Mimi sijui mke wangu yukoje. Alo, angalia hayo maneno yanaenda kuzaa nini huko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna andiko moja siwezi nikalipata kwa haraka, utanisaidia kaka Faith. Waliichokoza roho ya Musa, they provoked his spirit and he spoke unadvisedly with his mouth. Walichokoza roho yake akasema maneno yasiyofaa. Kwa hiyo kuna wakati mwingine kuna mambo yanatokea katika mazingira yetu yanatuchokoza. Usikubali kuchokozwa, na ukichokozeka nyamaza, usiseme kitu. Yesu alijijua, alijua akisema wakati ule wanampeleka msalabani atafagia dunia, si ameumba mwenyewe kwa neno lake. Alijua hapa hao wananizingua hawa, nitasema hapa wote watapotea. Kwa hiyo akanyamaza kimya. Kwa hiyo ndio maana kipindi kile cha mateso makali ya Yesu alinyamaza kimya.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai au Mana Ministries International. Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.